Naam, swali nyingine muulizaji anasema kwamba yeye ni mwanamke aliyeishi vizuri sana na mume wake kwa mapenzi makubwa. Mume aliamua kuoa mke wa pili, na hilo pia halikuwa kwake ni shida huyo mke kuona kuwa ataweza kutekeleza uadilifu. Anasema kitu ambacho baada ya kuona tu kimetokea ni kushindwa kufanya kabisa tendo la ndoa akiwa kwake yeye huyo mke wa kwanza tu, kwa kutojiwa na hisia za uume, lakini akiwa kwa mke wa pili matatizo haya hayajitokezi kabisa kwa kufanya tendo la ndoa na mke wake huyo bila matatizo yoyote. Anasema amemshauri kutafuta matibabu na amejaribu kila mahali bila ya kufanikiwa. Sasa ni miaka 8 amevumilia bila ya kupata tendo la ndoa. Anaomba kujua nini hukumu ikiwa ataomba talaka au kujiatisha kupitia mahakama. Je, inajuzu? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba haki ya tendo la ndoa ni katika haki zilizokuwa za ushirika baina ya mume na mke, yani baina ya wanandoa. Ni haki ya kila mmoja kati ya wanandoa. Kwa hivyo, kwa hali hii, ikiwa kama anavyosema ni miaka 8 hakuweza kabisa kufanikiwa mumewe kumfanyia haki hii mkewe huyo wa kwanza, na pamoja na kwamba akajaribu kutafuta matibabu lakini hakufanikiwa, na hali ya kwamba tatizo hili linamkuta katika mke wa kwanza tu, mke wa pili hana matatizo haya, basi ikiwa ameshindwa kuvumilia mke wa kwanza kwa vile ameshakuwa amekata tamaa na ameshindwa kuvumilia, anajihofia nafsi yake kupata maradhi ya nafsi na mfano hayo na kutokuwa na subira, bila shaka atakuwa nayo haki ya kudai talaka, na iwapo mume amekataa kumwacha, vile vile inamjuzia hata kufikisha maombi yake mahakamani, na mahakama itatazama kama itampa muda zaidi wa kujitibu au itamwamulia kama muda huo unatosha, na kwa hivyo itoe talaka au imwamuru atoe talaka. Kwa hivyo hiyo ndio jawabu ya wenye elimu. Lakini pamoja na hayo, tunamnasihi huyo mume ajaribu kutumia dhikri kama ile ambayo tumeitangulia kuisema, ambayo amenasihi samahat mufti wetu mkuu wa Oman Al-Khalili hafidhahullah wa raah, kwa watu ambao huenda ikawa wamefikwa na kijicho au kwa maana wameonewa husda, au huenda ikawa wamefanyiwa uchawi au kurogwa, ingawa tunatakiwa sisi tusiamini moja kwa moja hayo, lakini bila ya kumtuhumu mtu, unatakiwa wewe utumie hizi adhkari kwa ajili ya kujilinda na vile vile kwa ajili ya kujiganga ikiwa pengine mambo hayo ndiyo yaliyokufika. Kwa hiyo tunamnasihi huyu mume ajaribu vile vile, si wajaribu lakini afanye hayo kwa kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama amefikwa na lolote katika hayo, kama ni husda au kama ni kufanyiwa uchawi, Mwenyezi Mungu bila shaka ndiye atakayeweza kumwondolea, na vile vile aamini kwamba hayo hayakumfika isipokuwa kwa kadari ya Mwenyezi Mungu, kama ni mtihani kwake. Kwa hivyo tunamnasihi huyu mke, ikiwa haya hakuyatumia mumewe, ampe fursa hiyo ya mwisho, atumie vile vile dhikri hizi, na akiwa atazidumisha, hasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwondolea. Lakini pamoja na hayo, tunamhusia kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubu kwake kwa makosa yote ambayo amekuwa akiyafanya na kustaghfiru kwake, na amuombe Mwenyezi Mungu, na vile vile akithirishe hizi adhkari, hasa Mwenyezi Mungu akamjalia afya na akarudiwa na hali yake ya uzima na ya kufanikiwa kukaa na mkewe kwa vizuri kama alivyokuwa mwanzo. Wallahu muwaffiqu lilkhair.